Tunaingia kwenye mambo ambayo yanayomfanya asiishi chini ya mamlaka. Ya kwanza kabisa, kutokubali makosa yake. Bwana apewe sifa. Umekosea, wanakuelekeza, wewe unaona uko sahihi. Bwana apewe sifa. Utainuliwa, utapata baraka, utaongezeka kiroho, utaongezeka kimwili, akili yako itaganda kama maji ya chumvi. Bwana asifiwe. Utabaki hapo hapo, utakuwa unatembea lakini akili imeganda. Hakuna kitu chochote ambacho kitaendelea. Utaonekana kama kituko. Bwana Yesu apewe sifa. Utaonekana kama kidudu. Hamna kitu. Bwana apewe sifa. Yaani unaelekezwa lakini hamna kinachoendelea. Wewe umekosea, unataka kukalisha akwambie hamna ambacho kinaendelea. Sasa unafanya nini? Kama pamekushinda, si unatoka, unainuka, unaenda kukaa huko, unawaachia wenzako kuwa salama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwatie wenzako kikwazo. Kwa hiyo kama umekosea, umeona umekosea, unataka kuelekeza, utaki, inuka, kakae huko, achia wenzako wabaki salama. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nyingine ya pili, kujihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mtu anajihesabia, ni mimi nilifanya na pale. Wewe ndio unayehesabu haki hizo. Wewe ndio unayezihesabu hizo haki zako unazojihesabia. Bwana asifiwe. Mchungaji haoni pale nilifanya na kitu fulani, mchungaji ndiye anayekuhesabia haki. Unafanya kwa ajili ya mchungaji wako. Bwana asifiwe. Kama umeona mchungaji wako ndo anafanya, kakae huko, katengeneze kwako. Bwana asifiwe. Tengeneza kwako ili ujisifiage kwako pamoja na ndugu zako. Sio uje hapa uanze kujisifia mimi nilinunua na simenti hapa. Yaani hapa nilinunua na simenti nikatengeneza, lakini mchungaji hasemi kitu chochote. Nilinunua mabati sijui nikafanya nini. Katengeneze kwako usifiwe na ndugu zako, sio uje utengeneze hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ya tatu ni kujihurumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kujihurumia. Jamani, maombi, yani mimi, yani mimi, yani mimi, yani mimi ninaumwaga, yani ninaumwaga vibaya mno. Mbona hujafa? Toka ulipoanza kuuma umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Unavoumwaga, yani mimi naumwaga, yani nikifunga naumwaga. Umewahi kufa ukafufuka tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukapokea mambo ambayo yanastahili mbele za Mungu hata siku moja. Hata kama ungesugua, ungegalagala hapa, hakuna ambacho utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tano na ya mwisho, kujikweza. Kujikweza, mimi ndo mimi. Yaani pale mimi ndo mimi. Yaani mimi nikitoka hamna kinachoendelea. Yaani nikitoka mimi pale hamna kinachoendelea. Wewe ndio umemuita mchungaji? Wewe ndio umemweka kuhani wako pale mbele? Wewe ndio uliyemleta. Kama wewe ni nani wewe ambao unaanza kusema kwamba mimi nikiondoka, yani pale mimi nikiondoka, wewe nani? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama akibaki mchungaji pamoja na mchungaji, kanisa linajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukikimbia una mamilioni yako hapa, kanisa linajengwa. Yaani ufanye yaani ukaloge, ukagange gange, kanisa linajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Msipende kujikweza kweza. Mimi nina hela, ninamnunuliaga na mchungaji ugali kila siku, ninamnunuliaga na vocha. Yaani pale nikiondoka, yani ninajua nikiondoka kanisa linadumaa. Akili yako imedumaa wewe iliyokaa kama chumvi. Sio kwamba akili itadumaa, kanisa itadumaa. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako imedumaa kwa sababu unavyoviongea uvijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kujikweza kweza sio kuzuri. Bwana apewe sifa. Una hela huko kwenu na ndugu zako ndio wanaokujua, sio hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesimama hapa mchungaji sio aliye na hela. Kwamba yule aliyesimama nina hela, ana hela kama mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Una hela huko kwenu wanaojua ni ndugu zako pamoja na wazazi wako pamoja na watoto wako ambao unawasomesha wanaenda shule, sio kanisani. Bwana apewe sifa. Haleluya.